Watu wa Mtua walifika, na hii ni ile mwezi ya summer. Summer ndio zina sasa, now summer is starting. Walikuja time ya winter, they came at the right time yenye hakukuwa na joto, kulikuwa ni baridi baridi hivi, weather ilikuwa smart, ilikuwa kaa ya Kenya. But now the weather is changing, summer inaingia, na summer ikiingia, if you are living with fellow Kenyans in the same room, it's easier to communicate how to control the AC. Now the problem, kama you are living with other nationalities, example Wahindi, Wanepali, Waarabu, but specifically Waarabu, they don't mix with other nationalities. Waarabu wanakaaga peke yao. So ukiwa na Wanepali, Wahindi, wa Bengali in the same room, then inakukalia so difficult for you to stay in that room. Why? Kitu ya kwanza, Wahindi, Wanepali wanapenda AC sana. In short, hawa watu wa Mtua, kuna jamaa mmoja alikam. This guy alijoin kampuni nyingine huko Inda and akawekwa kwa room ya Wahindi. Kukuwa na space ya kuweza kukaa na Wakenya, akawekwa room moja na Wahindi, na the bed space yenye ilikuwa available ilikuwa juu ya AC. There's a window AC yenye inapigaga kelele sana, so iko direct kwa bed yake, and the rooms, they are so small in a way that hiyo the next bed na the other bed unapata imeguza AC. There's no other distance as unaweza keep away from the AC. So this guy akawekwa hapo. Siku za kwanza kwanza akiwa mgeni hawaweki AC on because the weather was at least ilikuwa sawa. But now the weather is changing day by day, it's getting hot. Now Wahindi wakitokea job wanawasha AC. AC nayo huyu jamaa analipewa kablanketi kingine kako hivi hivi, hiyo blanketi haikuwa that strong ati inaweza msaidia, and then hiyo AC iko na kelele. So na huyu msee ni ule msee ako na hiyo issue ya kulala, haezi lala na kelele, haezi lala na music. So kitu ya kwanza alikuwa disturbed na kelele, kitu ya pili ako disturbed na AC. So AC nampepeta hapo usiku manze, unapata yeye alitoka job mapema, amelala mapema. So muhindi akiingia late after his shift saa 5 usiku, saa 6 anawasha AC. AC inanyorosha huu msee, akiamka asubuhi mafua, anasikia baridi, hakulala vizuri. So the following day ika happen, aka complain, aka complain, but akaenda kwa camp boss, camp boss amsaidii. So akarudi kwa ile room, akaanza kubishana na huyu jamaa alikuwa na washa AC.
Me, I'm not your child. Don't you ever shout to me, okay?
I also take care for teacher.
Why are you shouting on me?
You can mudir fucking guys. Always, always off, always off.
And don't you ever talk to me abusive word.
Jump, chop, chup, you chup, chup, sound, non sound, chup.
Why are you taking me five fucking words?